Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi kwa neema ya Mungu tumepata kibali tena kufika nyumbani mwake kwa ajili ya kujifunza maneno ambayo Bwana amekusudia kuweza kutujenga kwayo siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Basi kabla tujaanza, tuombe kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi ambazo umezidi kutukirimia katika maisha yetu ya kila siku, na hata kwa wakati huu tena watoto wako umetuleta chini ya hema hili ukiwa umekusudia kuweza kutujenga kwa lile neno ambalo unataka kuzungumza nasi jioni ya leo. Kristo Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu wewe ambaye ni mwalimu, ukazidi kutufundisha katika kipindi hiki, na inasimama mbele zako Bwana, ukanitumia kama chombo kwa kila ambacho nataka kuzungumza na watoto wako walioko mahali hapa. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nizidi kukupongeza wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kufika licha ya hali ya hewa kutokuwa rafiki sana, lakini kwa neema ya Mungu umeweza kuwepo na Mungu akubariki sana sana sana. Basi somo letu kama ambavyo tumelianza kama vipindi viwili vilivyopita, lina kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na leo tutaenda kuangalia vitu kadhaa ambavyo tulivyoviangalia wiki iliyopita. Kwa wiki iliyopita tuliangalia kwa habari ya lile hekalu. Kwa wiki iliyopita tuliangalia hekalu ambalo lilijengwa na Mfalme Sulemani kwa maelekezo ya Mungu, na ile ramani ya lile hekalu orijini yake au mwanzo wake ilikotokea ni maelekezo ya Mungu ambayo alimpatia Musa wakiwa safarini kutoka nchi ya Misri na wakielekea katika nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani, na akawapatia mchoro wa hekalu ambao unatakiwa kujengwa, na wakajenga kitu ambacho kinafahamika kama hema la kuabudia, na ndio ilikuwa ramani ambayo hatimaye Sulemani alikuja kuitengeneza katika jengo la kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi tunazo ile ramani yetu ile? Tunazo? Ehe. Safi sana. Sasa kwenye hiyo ramani ya hilo hema, ili kusudi ibada na mambo yalikuwa yanatakiwa kufanyika huko ndani yalikuwa na vitu kadha wa kadha ambavyo lazima vikae kwa pamoja au viwepo, ili kusudi swala la ibada katika muktadha wa ibada iliyo kamili ilikuwa na vitu vikuu vitatu ambavyo tulivizungumza kwa sehemu wiki iliyopita na tukaviona hapo kwenye hizo kata zetu, kwenye huo mchoro kuna kitu ambacho ni hekalu. Hekalu kwa maana ya mahali pa kuabudia au mahali pa kufanyia hiyo ibada. Ibada ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika kwa mujibu wa Agano la Kale haikuwa tu mahali popote pale ambapo unaweza kufanya ibada kama ambavyo tunavyofanya majumbani mwetu au sehemu zingine. Ilikuwa ni katika hekalu ambalo lilojengwa na Sulemani, au kabla ya hapo kwenye ile hema la kukutania ambalo lilikuwa linabebeka kutokana na kwamba walikuwa safarini wakielekea kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ili kusudi ibada iweze kuwa ibada kamili, lazima kulikuwa na vitu vikuu vitatu hivi hapa. Cha kwanza ni hekalu, ambapo ni mahali sasa maalum au rasmi kwa ajili ya kufanyia ibada. Lakini jambo la pili, kulikuwa na kuhani. Kuhani ambaye ni mtu wa kati kati ya mtu anayefanya ibada na Mungu anayefanyiwa ibada. Lakini pia kulikuwa na kitu kingine ambacho ni sadaka. Sadaka ilikuwa ni kitu ambacho ni cha lazima ili kusudi ibada iweze kukamilika. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa Agano la Kale, na kama ambavyo tumeona kwenye mchoro wetu hekalu ni kama tunaliona lile huo mchoro mzima. Lakini pia kuhani tunawaona hapo kwenye michoro, wapo wanahusika kwa ajili ya kufanya zile ibada ambazo zilikuwa zikifanyika. Lakini pia kuna sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye hizo madhabahu kwa ajili ya utaratibu ambao uliokuwepo. Sasa hapa leo tunakuja kuviangalia hivi hivi vitu, lakini katika muktadha au upande mwingine wa Agano Jipya. Sasa basi, kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha agano ambalo ni halisi au kitu ambacho ni halisi ambacho kilichokuwa kinatarajiwa kuja wakati unaokuja, na wakati unaokuja ndio sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunatembea kwenye kitu halisi, lakini kabla ya hapo kulikuwa na kivuli ambacho ndicho hiki tunachokisoma mahali hapo. Kwa maana hiyo sasa, hivi vitu kama vilikuwa ni vivuli na sasa hivi tunatembea katika vitu ambavyo ni halisi, je, hivyo vitu halisi ni vikoje? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kuangalia kwa habari ya hekalu halisi, kwa habari ya kuhani halisi na kwa habari ya sadaka halisi. Baada ya wiki iliyopita kuangalia vile vivuli. Sasa kwa habari ya hekalu, hekalu kwa muktadha wa Agano Jipya ni hili hapa, kwa mujibu wa maandiko ambayo tukaenda kuyasoma hapo, na tutaanza kusoma kitabu cha Yohana sura ya 2 ule mstari wa 19. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 19. Tunaanza kuangalia ile hekalu halisi ambalo tunatembea nalo katika Agano Jipya tulionalo kwa sasa. Aliyefika tusomee hapo
Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21.
mstari wa 19 mpaka 21. Ndio.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ambayo Yesu alikuwa katika kama mabishano fulani na hawa watu wa dini, hawa ambao walikuwa wamepigwa upofu na kitu cha dini. Sasa kwa habari hii Yesu alikuwa akizungumza kwa habari ya kubomoa au kulibomoa hekalu na yeye atalijenga kwa siku 3. Walipishana katika kuelewa alichokuwa anamaanisha Yesu na kile walichokuwa wanafikiria wao ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wao walifikiria habari ya hekalu analozungumza Yesu ni lile jengo ambalo limejengwa kwa muda wa miaka 46, alafu yeye anakuja alibomoa kwa siku 3, wakaona huyu mtu anafanya kufuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa lakini kwa habari aliyokuwa akizungumza Yesu, yeye alikuwa azungumzii lile jengo, alikuwa azungumzia ile matofali na vitu vingine ambavyo vimejenga lile jengo, isipokuwa tunalipata jibu kwenye mstari wa 21 kwamba lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Kwa habari ya hekalu la mwili wake, ambapo sasa atapigwa, atateswa mwili wake na atawekwa kaburini kwa muda wa siku 3, then atafufuka na kuwa kama alivyokuwa mwanzo. Ndio hiyo taswira sasa ya kwamba lile hekalu ambalo waliona wenyewe kwa macho, kwa maana ya mwili, kwamba watampiga na kama kumbomoa bomoa na hatimaye kumuua, lakini baada ya siku 3 atafufuka na kuwa mzima kama alivyokuwa mwanzo. Ndiko huko kulijenga hilo hekalu alikuwa anazungumzia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hapo tunaona hekalu alikuwa akizungumzia Yesu hapa sio jengo, Hekalu pale akizungumzia hapa ni mwili wake. Kwa hiyo basi, kwa habari ya hekalu siyo jengo. Kwa muktadha wa Agano Jipya tunaoenda nalo na kuishi nalo kwa leo, unapozungumza kwa habari ya hekalu ni mwili, mwili, mwili. Lakini pia tukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 3:16-17.
Ndiyo.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Tarudia hapo. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu, ndani ya watu. Kwa huko ndani ya watu ndiko hekalu lenyewe. Na mstari wa 17 anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ukijua ya kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu au ni hekalu la Mungu ambako ndiko ibada inakofanyikia, kama ambavyo ukipata taswira ya lile hekalu ambalo limechorwa kwenye hiyo karatasi, kulikuwa na utaratibu wa kuweza kuingia mule. Hauingii tu mtu yoyote, kulikuwa na makuhani ambao wanashughulika na masuala ya ibada huko ndani, na wala kuna mahali ambapo hata makuhani wa mwanzo hapa hawaruhusiwi kuingia huko, na kuna utaratibu kutokea ngazi moja kutoka kwenye ua kwenda patakatifu na kwenda patakatifu patakatifu, kulikuwa na hatua tofauti tofauti. Kwa hiyo kulikuwa ni mahali pa kuheshimika, pa kuthaminika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukijua kwamba mimi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, na sio Roho Mtakatifu, tutaona huko mbele, yaani utatu mtakatifu wa Mungu wote uko ndani yako, hautajichukulia kawaida na wala hautaishi kama ambavyo wewe unavyotaka kuishi.
Amen. Amen.
Badala yake mwili wako utauona ni wa thamani kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata vitu vya kula na kunywa utakuwa na uchaguzi. Wale wanaokunywa mataputapu, wanasema mataputapu mataputapu, yale mapombe ambayo wanakunywa, wanalewa, wanajikojolea, wanafanya nini, yaani unaona kabisa ile hekalu yani limedhalilika, yani mpaka basi. Lakini mtu huyo ambaye akijua kwamba huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawezi akanywa vitu ambavyo sio sahihi kuingia ndani yake na hatimaye kuweza kufanya hivyo. Hekalu la Mungu huwezi ukaliingizia mamoshi wanaovuta sigara na mabangi na manini, huwezi ukaingiza kwenye hekalu la Mungu vitu vichafu kama hivyo.
Amina.
Haleluya! Na ukijua kwamba thamani ya hekalu ni namna gani, kama ni binti au mama au mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya kujiuza, huwezi ukauza utu kwa thamani ya buku 10,000, 20,000, 100,000, kwa sababu ni kitu cha thamani ambacho huwezi ukakiuza kwa thamani ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kutotambua hilo na kuona kwamba si mwili ni mwili tu wa kawaida, ndiko huko sasa ule uthamani wa kuthaminisha ile hekalu unakuwa haupo. Lakini pia tukiangalia maandiko kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 inasemaje?
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 6:19.
Ndio.
Biblia inasema, hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo kitu kama sio mali yako utakitunza kwa mujibu wa maelekezo ya mwenye mali, si ndivyo jamani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akina mama, ukienda kuazima sufuria la kupikia kwa jirani au kwa mama fulani mwenye sufuria kubwa kwa ajili ya kuja kupikia, kama ana vigezo na masharti yake kwenye sufuria lake, atakuelekeza kwamba sufuria langu sitaki lije na masizi, sufuria langu sitaki ulikwangue kwangue na mavijiko na mavisu, sufuria langu ninataka 1, 2, 3, sufuria langu usisugulie mchanga, kama ni masharti yake, usisugulie nini. Kwa hiyo utamsikiliza anavyotaka mwenye sufuria, kwa sababu sufuria sio lako, sufuria ni la mwenyewe. Kwa hiyo usikilize maelekezo ya mwenye sufuria kama anavyotaka. Kwa hiyo tukijua kwamba miili yetu au sisi wenyewe sio mali yetu wenyewe, tutafuata maelekezo ya mwenye mali na kuweza kuishi na kutembea kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo basi tunazidi kuona kwamba swala la hekalu ni miili yetu. Swala la hekalu au hekalu kwa muktadha wa Agano Jipya sasa ambalo tunaoishi nalo ni miili yetu. Na tukijua kwamba miili yetu ni hekalu, hatutaichukulia kawaida, hatutaishi kama ambavyo tunavyotaka na wala hatutaenenda kama tunavyotaka wenyewe, bali tutaenenda kwa mujibu ya mwenye mali ambayo ni hii miili ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia tukisoma Wakorintho wa pili ile sura ya 6 na ule mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16.
Nitasoma Wakorintho wa pili 6:16.
Amina.
Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Haleluya. Unaona maneno hayo yanazidi kututhibitishia ya kwamba hekalu tunaotembea nalo kwa leo sio jengo, sio jengo, sio jengo, bali ni miili yetu. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazidi kuona ni jinsi gani miili yetu ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu na anakaa na kutembea pamoja na sisi. Lakini kusudi hayo yaweze kutimia, lazima vigezo na masharti vya mwenye hekalu kuvizingatia. Lakini mstari wa mwisho kwenye kipengele hicho tuone Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Maandiko yanasemaje?
Yohana 14.
Yohana 14 mstari wa 23.
Amina, nitasoma. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Na kufanya makao wapi?
Kwake.
Kwake. Na huyo kwake ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza ya kwamba ukifanya yale ambayo Mungu anayoelekeza kufanya, yeye Yesu pamoja na Mungu Baba wanakuja kuweka makao ndani yako. Lakini huku nyuma pia tumeona Roho Mtakatifu yupo tayari. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu wa Mungu tayari uko ndani yako, uko ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo sasa ndio hapo unakuja kuipata ile Yohana 4 kuanzia 23, 24 hapo, ukianzia 20 kusogea mpaka 24 hapo, unakuta ile maneno Ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli.
Roho.
Kwa hiyo sasa ibada iliyo halisi inafanyika rohoni, ambapo ndiko huko sasa connection na mawasiliano ya rohoni katika Utatu Mtakatifu na wewe yanapowezekana kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza hekalu hatumaanishi hili jengo. Hapa ni mahali tu pa kuweza kutukinga na mvua, kutukinga na jua, kuweka mambo vizuri hapa, usalama wa vyombo, mazingira mazuri tunapokaa, tusikae kama tuko vichakani. Lakini hekalu kama hekalu ni ndani ya mtu. Na ndio maana nyumbani sio tunafanya ibada, eh? Sio lazima tuje hapa. Ina maana hata ibada tunazofanya nyumbani kule hakuna hekalu kama hekalu, kanisa au jengo kama hili, si ndio? Kwa hiyo ukijua hilo, hata kama ukiwa machungani huko unachunga mbuzi hata kama ukiwa machungani unachunga mbuzi, utakuwa unajua kabisa yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yani wako hapa hapa. Kwa hata ile namna ya kufanya dhambi kwa namna ya kuwaza, kwa kuwa hakuna mtu anayekuona, huwezi ukafanya, kwa sababu yani Mungu yuko hapo hapo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe bafuni, uwe chooni, uwe wapi, yani Mungu yuko hapo hapo. Hekalu nalo hapo hapo, unaweza kufanya ibada hapo hapo. Kwa hiyo tukitambua hilo na kujua kwamba hekalu sio jengo bali ni mtu mwenyewe, tutalichukulia katika uzito na namna wa tofauti sana. Sasa hicho ni kipengele kimoja cha hekalu. Twende kipengele kingine, kuhani. Kuhani, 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 kuhani. Na tunapozungumza kuhani kwa lugha nyepesi inayoeleweka, tunaweza tukasema ni mshenga. Ni mshenga, mshenga, mshenga. Tunawajua washenga? Eh? Tunajua washenga?
Mm.
Mtu akitaka kuoa inategemea na desturi na kutoka jamii au jamii. Lakini nafikiri katika jamii zote mshenga anahusika. Mshenga ni yule mtu ambaye anatumwa kupeleka ujumbe wa kwamba kuna mtu fulani anataka kuoa mahali hapa. Kwa huyo ni mtu wa kati, kati ya muoaji na ule upande wa binti anayeolewa. Kwa hiyo yeye anakaa mtu kati pale. Mtu kati. Na hata siku ya kwenda kufanya bageni ya mahali pale, yeye ndio mtu hapa sana, hapa sana, hapa sana. Kwa hiyo anatoa maneno kwa muoaji au ule upande wa muoaji, anapeleka upande wa wenye binti anayetaka kuolewa. Kwa hiyo ni mtu kati, anaunganisha mambo, anafanya connection. Kwa hiyo hata kuhani anacheza nafasi hiyo ya mshenga. Ni mtu wakati anayeunganisha kati ya mtu anayefanya ibada na anayefanyiwa ibada. Sasa anayefanyiwa ibada anaweza kawa ni Mungu aliye hai au inaweza kawa ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunajikita kwa habari ya ibada ya Mungu aliye hai, kwa hiyo tutaingia kwenye hichi kipengele cha kuhani anayefanya ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa mujibu sasa au muktadha wa Agano Jipya ni nani? Kwa Agano la Kale tumeona kwenye zile picha kuna makuhani pale kwenye ile madhabahu, kwenye birika pale utawakuta kuna makuhani wanafanya shughuli ya kutoa sadaka kwa mujibu wa utaratibu uliokuwepo. Lakini pia kwenye patakatifu pale kuna madhabahu ya uvumba na penyewe kuna sadaka zinatolewa pale. Kuna kinara cha taa hapo na vitu vingine na mkate wa onyesho. Lakini pia kule ndani kule patakatifu kwa patakatifu au patakatifu sana, pia kuna kuhani alikuwa anaingia kule kwa mujibu wa utaratibu uliokuwa umewekwa. Sasa kwa mujibu wa Agano Jipya tunatembea nalo sasa, kwa kuwa kile kilikuwa ni kivuli, kuhani wa leo hii ni nani na anafanya vipi? Ndio tunataka tumuone huyu kuhani wa agano tunaotembea nalo. Tukisoma ile Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 15, sorry. Warumi sura ya 15 ndio mstari wa 16. Warumi sura ya 15 mstari wa 16, maandiko yanasemaje hapo?
Yanasema, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie Injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndugu Paulo anazungumza haya maneno ya kwamba ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, nifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani. Haleluya. Kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa Paulo anatuambia ya kwamba kazi aliyokuwa anaifanya, anafanya kazi ya ukuhani. Na Paulo tunamuona alikuwa ni mtume ambaye alikuwa amewekewa mzigo mkubwa kwa watu wa mataifa kuwapelekea Injili. Kwa hiyo basi, mtu yoyote anayefanya kazi ya Injili, huyo anasimama katika nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haishii hapa. Haishii hapa. Ukuhani katika Agano Jipya una mawanda mapana.
Unaandika wewe.
Tukisoma kile kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5.
Waebrania sura ya 5 4 na 5.
Waebrania 5 mstari wa 4 na 5.
Naandika tena.
Tasoma. Biblia inasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Hivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye kuhani hapa tumemwona Paulo anasema yeye ni kuhani. Lakini pia hapa tunaona Yesu naye hapa ni kuhani. Lakini ukuhani wa Yesu hapa tunaambiwa ni kuhani mkuu. Yesu kuhani mkuu. Lakini Paulo hajasema kwamba yeye ni kuhani mkuu. Lakini Yesu hapa, na ni huyu huyu Paulo anatuambia ni kuhani mkuu. Na kama tuko pamoja kwenye habari ya lile hekalu pale, kwenye pale patakatifu patakatifu au patakatifu sana, alikuwa akiingia kuhani mkuu, na kwa utaratibu maalum anaenda kwa tahadhari kubwa. Sasa basi, na huyu kuhani mkuu ambaye ni Yesu, kuna kazi aliyoifanya ya kupaingia patakatifu patakatifu palipo halisi kwa damu yake yeye mwenyewe, na ndio hiyo tunakuja kuiona nafasi ya Yesu kama kuhani mkuu aliyeingia patakatifu patakatifu palipo halisi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakati Yesu amekufa, alipofufuka, kuna mwanamke mmoja alitaka kumshika. Yesu akamwambia usiniguse.
Miguu.
Usiniguse kwa sababu bado sijapeleka ile damu, sijaingia pale patakatifu penyewe pa mbinguni kupeleka ile damu ambayo ninatakiwa kuifikisha. Na baada ya kuipeleka na kurudi, aliruhusu hata Tomaso kuweza kumshika na kuthibitisha kwamba kweli huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa kuna kuhani kama Paulo, lakini kuna kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Lakini basi huyu kuhani haishii tu kwa Paulo, tukiachana na kuhani mkuu ambaye ni Yesu, haishii tu kwa Paulo, lakini kwa kila mmoja ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hii tunaipata kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote.
Hata huku hajaandika kote.
Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, ile sura ya 2 ile mstari wa 9.
Mimi nimekushinda huku. Kushinda wewe ndo hujamaliza.
Nitasoma waraka wa
Amina.
Ndio nimekushinda huku.
kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema, Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Petro analeta ujumbe kwa watu wote ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Na ukuhani wetu sio ukuhani kama walivyokuwa makuhani wale. Ukuhani wetu ni wa level nyingine.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukuhani wetu ni wa level zingine, kwa sababu ukuhani wetu ni wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sasa ukishindwa kutambua kwamba wewe ni kuhani, utababaishwa na akina kuhani nani wale wa Kimara wale. Utababaishwa na wale kama yeye ndio kuhani, si kuhani, si kuhani mkuu, maanake mavyeo kama yote. Sasa usibabaishwe na mtu kujiita kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi sina haja ya kusema kwamba mimi ni mtoto wa kiume, si ndio? Sina haja ya kujitangaza mimi mtoto wa kiume, nipite mtaani mimi mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kiume. Si ndio? Mimi mtoto wa kiume, mtoto wa kiume inafahamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni kuhani, ni kuhani inafahamika.
Amen.
Sina haja ya kujitangaza na kuweka mabango makubwa kwamba mimi kuhani, mimi kuhani, si ndio?
Amen.
Na wewe pia ni kuhani.
Mm. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni kuhani, hautajichukulia poa.
Amen.
Hautajichukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini shida inakuja kwamba watu wengi tutashindwa kutambua nafasi zetu na wajibu tulionao. Ni kama vile nilivyotolea mfano wa thamani ya pesa. Kama hujui kwamba hii ni shilingi 10,000 ina thamani kiasi gani, utaichukulia kawaida, utaichezea, utaigawa, utapata, utachezea. Lakini ukijua kwamba hii ina thamani kiasi gani, utachukua kwa namna tofauti, na namna ya kuitunza utaitunza kificho kabisa. Ukipanda mwendo kasi unaenda Kariakoo, utaichimbia ndani kabisa, yani isi kama ile simu ya nani ilivyo nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatambua wewe ni kuhani tena level zingine, hautajichukulia kawaida. Na mapepo yakijua kwamba wewe unajitambua ni kuhani, I say, yaani na yeye yanafyata mkia.
Mm.
Lakini waga yana test zali kwanza. Yanakutisha, je, unatingishika? Kama hujitambui unafyata mkia hapo na yenyewe yanakuungia.
Amina.
Ukifyata mkia yanakuungia. Kwa hiyo ukitambua kabisa kwamba mimi ni kuhani, hata pepo unamkemea kwa ujasiri. Na akitambua kweli huyo anajitambua, mbona yenyewe tu yananyoka. Lakini sasa kuanzia sasa tutambue kwamba sisi ni makuhani.
Amina.
Lakini katika ukuhani wetu kuna kuhani mkuu ambaye ni Yesu, ambaye aliingia patakatifu patakatifu kwa damu yake, tena mara moja tu. Sio kama kuhani mkuu alivyokuwa anafanya kina Haruni kuingia kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka.
Amina.
Yeye aliingia mara moja na akamaliza kazi. Ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Kwa hiyo ametuachia sisi makuhani hawa wakuhani wa kina sisi tutende mambo kama ambavyo anavyotaka. Sasa huyu tumemuona kuhani, tumeona hekalu, tuone na sadaka. Sadaka, sadaka, sadaka. Kwenye sadaka hapa sasa ndio patamu, hapa ndio patamu. Leo tutapagusagusa tu, alafu sasa wiki inayokuja tuje kwanza kuzichimbua vizuri. Kuzichimbua vizuri kinaga ubaga. Sadaka, sadaka, sadaka. Sadaka, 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 sadaka. Sadaka. Sasa kwa hapa wacha nikupeleke tu kwenye sadaka za Agano Jipya, alafu wiki inayokuja nitakurudisha kwenye sadaka za Agano la Kale, alafu tuanza kutafuta connection hapo katikati kutokea kwenye sadaka za Agano Jipya na sadaka za Agano la Kale, zipi zinaendaje na wapi zinapishana na wapi zinaingiliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka za Agano la Kale tunazifahamu.
Eh.
Ambazo ni nini na nini?
Damu,
Eh?
damu ya wanyama,
Hii sema hiyo yani iliyopo, yani iliyopo mdomoni. Sio kwamba umepatia umekosea. Mimi namaanisha useme unaoijua. Kwa sababu hamna kosa wala hamna mema.
wanyama,
Wanyama. Sawa? Ehe.
Watoto.
Watoto.
Mazao,
Mazao. Sawa sawa. Ehe.
uzao wa kwanza.
Kingine? Uzao wa kwanza. Ehe. Kingine? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Si ndio?
Sadaka za wingu.
Ehe. Sasa kuna kitu kimoja ambapo nitaomba maswali ya kutosha. Alafu kama ukikosa maswali mimi nitakuja na maswali. Kuna kitu kimoja kinaitwa hivi. Kinaitwaje?
Zaka.
Zaka. Zaka. Zaka. Hapa patamu hapa. Hapa patamu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aisa yenu usikose. Hapa patamu hapa. Na nitaomba nipate maswali ya kutosha na mimi nitakuwa na maswali kwenu.
Amina.
Ili kusudi mwisho wa siku tupate kujua mbivu na mbichi kwenye hiki kipengele cha zaka. Cha zaka. Na nani anatakiwa kula hii zaka? Na je, leo yupo? Kwa sababu tukirudi kwa habari ya makuhani kwa Agano la Kale, huu ulikuwa ni ukoo wa Lawi, ndio walikuwa makuhani.
Mm. Makuhani.
Ukoo wa Lawi, sio ukoo mwingine. Yesu ametokea kwenye ukoo wa Yuda, lakini ndio huyo kuhani mkuu kwa sasa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa haiwezekani kutoka nje ya kabila la Lawi. Na hao Walawi katika wale watoto 12 ni Lawi peke yake hakupata ulisi, na ulisi wake hakupewa kwa sababu kuna ulisi wake maalum alikuwa ameandaliwa. Na huo ni upi? Usikose kipindi kinachokuja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunakuja tunamtafuta huyu Mlawi, na huyu Mlawi ndio alikuwa anastahiki kula hivi vitu, kwa sababu yeye hana shamba la kulima, hana mifugo ya kuchunga, hana kitu kingine chochote.
Amen. Mm. Mm.
Kazi yake ni kukaa hekaluni kuhudumia watu wanaokuja, kuwapatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hana muda wa kwenda shambani, hana muda wa kwenda kukimbizana na magenge huko.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini hawa walazaka wa siku hizi ndio wafanyabiashara wakubwa, walimaji wakubwa, wana mambo mengine nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na hizi wanazitaka.
Amen.
Halafu sasa mbaya zaidi, sio Waisraeli, sio watoto wa Yakobo, kwenye ukoo wa Lawi hawapo, kwenye ukoo wa Yuda hawapo, ukoo wote wa Israeli hawako, lakini ndio wanazitaka hizi. Hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii tamu, hii tamu. Hii tamu. Wacha tuiwekee nafasi yake mbele. Sasa kwa udogo tu, kwa muda mfupi tuliobakia tuingie kwenye maombi. Tunapozungumza habari ya sadaka. Habari ya sadaka. Sadaka katika Agano Jipya ipo katika mafungu makuu matatu. Mafungu makuu matatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mafungu makuu matatu utazikuta combination ya sadaka zote hapo ndani. Sadaka ya kwanza katika Agano Jipya ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Yesu mwenyewe ni sadaka. Na hii tunaipata kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Dada
Waefeso sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Waefeso sura ya 5
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
nitasoma. Biblia inasema Waefeso 5:1-2. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ndio.
Yesu akajitoa kuwa sadaka na dhabihu, kuwa manukato kwa Mungu. Ukiangalia kwenye pale kwenye ile hema, hiyo hema la kukutania, kulikuwa na madhabahu. Kazi mojawapo hiyo madhabahu ilikuwa ni kuteketeza, na ile harufu inaenda juu kuwa manukato. Na ndiyo Yesu alifanya hiyo nafasi, akajiteketeza mwenyewe kama mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasimama kama sadaka kwenye Agano Jipya. Lakini pia tukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 12 hapo.
Waebrania,
Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 12.
nitasoma waraka wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu mwenyewe akajitoa kuwa dhabihu, na ni mara moja tu, sio kama kuhani mkuu alipokuwa akiingia kila mwaka kwa utaratibu ule uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Lakini pia tukimalizia kipengele hicho na Waebrania sura ya 9 mstari wa 28, kwa kumwona Yesu kama sadaka kwenye Agano Jipya. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28.
Inasema Waebrania 9:28. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, akatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Yesu akafanyika kuwa sadaka kwa kuzichukua dhambi za ulimwengu. Na tutaona huko tukiingia kwenye sadaka za Agano la Kale, kulikuwa na mtu ukiwa umefanya makosa una dhambi, kulikuwa na utaratibu wa kumchukua mbuzi, unaenda unaweka mikono kwenye yule mbuzi, yaani kama vile unamhamishia zile dhambi zako yeye, alafu yeye ndio anachinjwa na kuteketezwa, yaani kwa kubeba dhambi zako. Sasa Yesu yeye mwenyewe alibeba hizo dhambi zote za kwangu na za wengineo wote ulimwengu mzima, na kufanyika kuwa sadaka kama ilivyokuwa ikifanyika kwa wanyama. Sasa sadaka ya pili ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni sadaka. Sio tumeokoka humo eh? Hapo kuna ambaye hajaokoka.
Amina.
Tumeongeza sala ya toba. Wewe kama umeokoka, wewe pia ni sadaka. Wewe kama umeokoka, pia wewe ni sadaka. Warumi sura ya 15 mstari wa 16. Warumi sura ya 15 mstari wa 16.
Tasoma Warumi 15:16, neno la Mungu linasema,
Ndio.
ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya Mungu. Sorry, samahani, tarudia.
Sawa.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Mataifa wawe sadaka baada ya kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa wewe kama umeokoka, kuokoka ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, unakuwa umeokoka. Na Roho Mtakatifu anapoingilia kati hapo, unatakaswa na kufanyika stahiki sadaka mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe kama umeokoka pia wewe ni sadaka. Maana yake ni kitu cha thamani, ni kitu cha pekee ambacho Mungu anakithamini sana. Lakini pia kwenye hapo hapo Ya kwamba wewe ni sadaka na mimi ni sadaka. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Itoeni miili yenu, miili yenu, miili yenu, miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wacha tukomee kwa hizo mistari miwili ya kutuonyesha kwamba katika Agano Jipya pia sisi ni sadaka. Na tumalizie kipengele cha mwisho cha sadaka katika Agano Jipya ni kutenda mema na kushirikiana. Kutenda mema na kushirikiana. Kwenye kutenda mema na kushirikiana hapa ndipo watu wengi tunapofahamu sadaka zilipo. Na hapa kwenye kutenda mema na kushirikiana, tukiangalia kile kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 16. Waebrania 13 mstari wa 16.
Ibrania 13:16.
Waebrania 13:16.
Nitasoma. Biblia inasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Kutenda mema na kushirikiana ndio sadaka zimpendezazo Mungu. Sasa hapa yamkini umeshaanza kufikiria. Hapo tuna bahasha nyekundu, tuna bahasha ya kijani kibichi, tuna bahasha ya kaki, tuna bahasha ya blue bahari, si ndio? Mbona sijaziona hapo? Haleluya.
Amina.
Mbona sijaziona hapo? Hapa zipo. Zipo. Ziko wapi? Zipo hapa. Kwenye kutenda mema na kushirikiana kuna mambo mawili hapa. Kuna kutenda mema, sawa, na kuna kushirikiana. Hizi ndio sadaka zimpendezazo Mungu. Utanisamehe kuna chapia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna ile bahasha ya kijani kibichi ni ya nini?
Wahitaji
Ya wahitaji. Wahitaji wanakaa wapi?
ni kutenda mema.
Kutenda mema, si ndio? Kutenda mema. Sasa kwenye kutenda mema hapo ndio unakuta vitu kama hivyo. Aha. Kwa hiyo kutenda mema hizo ambazo tunazozikusanya au kwenye hiyo kifungu, kwenye hicho kitengo ndio zina magerezani, si ndio? Ehe. Pengine hapa kuna mgonjwa ambaye anahitaji msaada, support ya mahitaji ya chakula na vitu vingine kama hivyo tutavikuta hapo. Lakini pia yamkini kawa na namna ya kusapoti wahitaji, yamkini watoto yatima kama wanaopata support ya kusomeshwa, tunatoa kwenye mfuko kama huo. Kama kuna wajane na watu mbalimbali ambao hawajiwezi. Kwa hiyo wanakaa hapo kwenye kutenda mema. Lakini pia kwenye kutenda mema hapa, kwenye kutenda mema, kwenye kutenda mema, kwenye kutenda mema, kwenye kutenda mema. Sasa imagine kwa mfano, Kasere ndio mchungaji wetu, si ndio? Kasere ndio mchungaji wetu. Lakini kabisa kiuhalisia kama tunavyojua, sometime kidogo mambo huwa hayako hivi siku zote. Sometime kidogo kilo ya unga inaweza ikasumbua. Na yamkini asiseme kwa washirika, lakini tu sura kabisa tunaiona kabisa Kasere hali sio njema. Anaingia kwenye fungu ambayo hajapenda kuingia, kuweza tu kutengeneza mazingira. Sasa kama kanisa hapo unaweza kusema jamani, mzee kiongozi, hebu tunyoshe mkono kwa Kasere, mchungaji Kasere huko, si ndio? Hapo jamani hatujatenda mema.
Umetenda.
Hey, tumetenda mema.
Lakini sasa Mchungaji Kasele, usitutafutie hapa. Usitutafutie hapa. Sasa Mchungaji Kasele, usitutafutie hapa.
Mm.
Sisi tutakutafutia hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya. Usitupeleke kujifanya kuwa Mlawi. Wewe tuache tufanye kwa upande wa hapa. Itakuja tu. Na ikitokea hapa kwanza inatoka kwa kupenda.
Mm.
Si ndio? Lakini ukituwekea hapa utatuwekea fosi na mazingira ya kutulazimisha kutoa. Na tusipotoa utanungunika. Na ukinungunika upako wako kwetu hauji. Na hata mahusiano yako na Mungu yanakuwa ni ya kinyongo. Na ndipo utazoea kuja ibadani kwa sababu nyumbani kwako hamna chai.
Mm.
Kwa sababu umeng'ang'ania hapa na wewe sio Mlawi. Hii haikuhusu, hivyo viatu vinakubana. Ukija hapa mambo yananyoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hapa ungepata 10,000, lakini tukijichanga hapa inakuja laki. Kwa sababu wanatoa kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, tukiingia huko tutachambua vizuri. Lakini hapa kwenye kushirikiana. Kwenye kushirikiana kuna mambo mengi kama kanisa ambayo tunahitaji kuyafanya na tunafanya kwa kushirikiana.
Amina.
Mwezi wa 5 tuna mkutano. Lakini wa mkutano hawezi akaubeba mwenyekiti wa injili peke yake mamilioni 1,200,000. Kwa neema ya Mungu pengine inawezekana, lakini kwa mujibu wa utaratibu akitoa mtu mmoja na tukitoa wote, tunaona kuna ladha tofauti eh?
Mm. Mm.
Hapo ndio inaingia hapa kushirikiana. Bahasha zile za bluu zimeingia hapa, si ndio? Haya, tuna swala la ujenzi, japo hatuna mfuko wa ujenzi hapa, lakini zile bahasha nyekundu zile zinaenda kwa mzee kiongozi, lakini katika shughuli zinazofanya ni pamoja na ujenzi zinaingia, hata kwenye injili huwa zinakuja, mahali kuhitajika huku zinaingia, si ndio? Kwa hiyo hapa utakuta injili inaingia, ujenzi wa kanisa unaingia, na shughuli zingine pengine tunahitaji kuongeza vyombo kanisani itaingia, tunahitaji kununua viti hapa itaingia, kwa sababu tunafanya vitu kwa kushirikiana. Tunahitaji kupata kamera nzuri kwa ajili ya kurusha YouTube itaingia hapa. Pote tumeshirikiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo automatically hapa hatupo.
Amina.
Hapa hatupo. Na kama umeshamsikia mchungaji waga anasema fungu la ngapi? Fungu la 10. Anasema fungu la 10, fungu la 20, fungu la 30, fungu la 100. Hujawahi kusikia wewe hii? Kama hujawahi kusikia mimi waga naisikiaga. Sasa kama ni masikio yangu yamekaa ndio yanasikia sana, sijui. Lakini fungu halifungwi kwenye 10.
Mm.
Linaweza ikawa ni 20, 30, 100, hata 150 na kupitiliza. Lakini hatufungwi kwenye 10%. Na hii ukiitafuta 10% kuipata ni issue. Acha tu nikudokeze kidogo. Ukienda kwenye zaka, na mchungaji, siku hiyo silikuja na kuku kutoka kule Shungubweni.
Eh.
Sasa ile unapozungumza zaka ni 10% ya chochote kile ambacho unachokipata. Umeokota, umepewa. Ina maana yule kuku tumtafutie 10%, si umepewa? Si ndio?
Mm.
Ingelikuwa ni hela umepewa milioni 1, tungekuja kutolea kama ni 10% 100,000. Kwa nini kuku na Yesu mtolee?
Mm.
Na Yesu umepewa?
Mm.
Kama hujatoa kwenye kuku, manake kama ni zaka umeiba. Ni mangapi umepewa na hujatoa? Kwa hiyo kama tuko hapa, bwana
Wote wezi. Wezi.
Tutaingia huko, tutaingia, tutayachimbua vizuri mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Basi kwa neema ya Mungu leo tutakomea hapo, na usikose kipindi kinachokuja. Sasa ndio tunaanza kuingia patamu. Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya kufunga. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako jioni ya leo. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu kwa ajili ya haya yote. Katika Kristo Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.